Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watanzania wameshauriwa kuachana na dhana potofu kwamba unapokwenda kujitolea damu ni lazima upimwe afya yako ikiwemo virusi vya ukimwi kabla ya kuchangia damu, na hivyo kujenga hofu kwa wale walio tayari kujitolea na kuchangia damu. Meneja mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki, Dr. Avelina Mgasa ameiambia Kurasa leo kwamba baadhi ya wananchi wamekuwa wakiwatishia wenzao kuhusiana na uchangiaji damu kwa hiari, jambo ambalo limekuwa likileta hofu miongoni mwao na kuathiri upatikanaji wa damu.
Ile damu hatukutoi siku ile ya kutoa, hatukupimi pale pale. Tunachokupima pale ni wingi wa damu, ili tusije tukakutoa damu wakati tunaona upungufu wa damu. Kwa hiyo tunapima hicho kipimo cha wingi wa damu, alafu tunakutoa damu kama upo salama. Na kingine kinachowapa uoga wananchi ni wanasikia mitaani kwamba ukitoa damu itaongezeka sana. Hilo pia sio kweli, ni dhana tu.
Tuendelee na Kurasa. Ufinyu wa vituo vya mabasi ya daladala pamoja na uchache wa askari wa usalama barabarani katika barabara ya Zakhem huko Mbagala jijini Dar es Salaam umeelezwa kuwa ndio chanzo cha mabasi ya daladala kusababisha msongamano wa magari kutokana na kushusha abiria barabarani. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na wakazi wa Mbagala wakati walipokuwa wakizungumza na Kurasa juu ya msongamano wa magari katika barabara hiyo, huku kukiwa hakuna askari wa usalama barabarani wa kusaidia kuongoza magari.
Hilo ni tatizo kwa sababu kutokana na stendi kuwa ndogo, wale wanalazimika kushushia abiria barabarani kutokana na stendi kuwa ndogo. Umeona? Kwa maana stendi ingelikuwa kubwa, gari zingekuwa zinaingia ndani zinashusha, lakini stendi kuwa ndogo, nyingine ikishapaki pale inapakia, nyingine anataka kushusha, kwa maana inalazimu yule ashushe abiria barabarani. Kwa hiyo foleni inakuwa kubwa zaidi.
Yani foleni hizi barabara, yani kwa wastani, yani barabara mzuri safi kabisa, lakini kinachochangia zaidi yani miundombinu ya vituo, yani vituo gari hazisimami kwenye vituo, ndio maana inachangia ile barabara gari zinakuwa foleni, yani vituo gari zinapaki katikati ya barabara. Kwa hiyo kama ukiangalia hapa rangi tatu za KM Kizuiani gari zinakutana, yani gari zinasimama barabarani, lakini wastani kama ulikuwa na vituo usingekuwa na foleni, yani barabara mzuri kabisa.
Imekuwa vidogo, watu ni wengi kuliko vituo. Watu wanakuwa ni wengi kiasi kwamba sasa magari yakirundikana pale kituoni, kituo kinashindwa kubeba gari zote. Kwa hiyo inabidi walazimike kufanya hivyo. Na kwa sababu barabarani wanashindana, magari yanashindana, kila mtu anataka afanye kazi yake haraka haraka. Kwa hiyo analazimika kushusha mahali popote pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia mvua zilizoanza kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Temeke pamoja na uongozi wa soko la Tazara Veterinary wameanza kuchukua hatua za kuweka chemba za maji kwa lengo la kuzuia maji kutuama katika eneo la soko hilo. Mmoja wa wenye viti wa soko hilo, Bwana Renatus Francis, ameiambia Kurasa leo kwamba sasa mvua zinaponyesha maji hayataweza kutuama kutokana na kuwekwa kwa miundombinu ya kupitisha maji.
Kwa kweli jitihada zimefanyika, tumeshukuru, tumeomba manispaa wametusaidia mabomba ya kuweza kupitisha maji. Tumechimba mtaro na tunashukuru kwa hivi sasa tunaona maji yalionyesha kidogo mwelekeo wa maji ya kuweza kutitirika kuyamwaga jinsi walivyopanga kwamba yaingie ndani ya aluminium. Kuna mtaro mkubwa unaopeleka maji ya eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa manispaa ushirikiano wao waliotupa, maana tuliongozana nao kuja kuangalia maji, je, yatatoka tokaje hapa. Tukawa tumeshauriana wakati wetu wakakubali na ushauri wetu kwamba sisi tuchimbe mtaro tuweke bomba chini zipitishe maji. Na kwa kweli jitihada hizo manispaa wametusaidia bomba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na